Pale Ruanga. Leo hii kanisa liko pale kubwa, watu wanamtukuza Mungu. Mungu akiniuliza ulifanya nini, naweza nikamwambia angalia hata Ruanga. Nikaishia hata hapo Ruanga, angalia. Watu wameokoka wanakutukuza wewe. Ni kwa sababu ya mimi. Maana nilimtumikia Mungu hapo. Mungu atusaidie sana. Nafanya, namtolea Mungu kwa mali yangu na kwa nguvu yangu. Sehemu inayotumika kwa nguvu natumia nguvu. Inayohitaji nitumie pesa, nikiwa nazo natumia pesa. Namtolea Mungu, kazi inaenda na mambo yanafanyika. Siku moja kuna kijana mmoja, ni sijui ni mwasibu wa misheni ile uchumi, ni mwasibu wa vijana wa misheni, akawa ananiambia, mchungaji, yani mimi sasa najifunza mambo kutoka kwako, yani nakushangaa sana, nimeamua kuiga kutoka kwako, maana vitu unavyovifanya nabaki nimeshangaa. Kwa hiyo na mimi nataka niige kwako, nifanye kama wewe unavyofanya. Nikamwambia Mungu atakutia nguvu. Maana Mungu anaangalia mtu ambaye atakuwa tayari kumtolea Mungu kwa namna yoyote, kwa nguvu zake na kwa mali yake. Wako leo hata wapo watu wengine ukimwambia simama tumsifu Mungu, akisimama anapiga makofi, ameshikilia Biblia, anaumiza Biblia puku puku, anapiga Biblia. Kwani nimekwambia uipige makofi? Mwingine ameshikilia kama 500 mkononi, akapiga makofi pa pa. Sasa kama Mungu hajasema piga 500 makofi, au kiongozi wa ibada hajakwambia piga 500 makofi, amesema tupige makofi. Kwa hiyo weka kila ulicho nacho chini. Mwingine anageuza kiganja, anamwambia Mungu, mikono yangu mimi ni mlemavu kiroho. Anageuza hivi. Utakuwa mlemavu siku zote. Maana wewe ni mlemavu kiroho. Utakuwa ibada ikifika unageuza mikono hivi. Unakuwa kama msukule anayelia huko. Mungu amekupa kiganja, piga makofi.
Amen.
Makofi yako yasikike. Mungu, makofi ndicho kinanda cha kwanza chenye nyuzi 10. Unapiga yanalia pa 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 pa. Yaani ni muziki tosha. Sasa unatoa makofi yako, mikono yako upigie Mungu. Hiyo ni sadaka. Unamsifu Mungu. Unajua sadaka ziko nyingi sana. Watu wanafikiri ni hela tu. Unataka kuja kanisani, huna sadaka, lakini kapu la unga limejaa ndani. Chota, weka kwenye chombo, funga, na peleka sadaka. Ukifika unatoa pale, mimi mgeni nimefika, si ninakula. Alafu wewe unabarikiwa. Mimi nashiba tumbo, sishibi baraka, lakini wewe unashiba nini? Baraka. Hizo ni baraka ziko ndani yako. Wengine wana vyombo vya udongo vinagongana mpaka vinapasukana vyenyewe ndani ya kabati au ndani, mwingine ameweka ndani ya madumu, amepanga hata madumu matano yamejaa mpaka vinapasuka. Anasema sina sadaka. Chukua hata kimoja hicho, kifunge vizuri, peleka sadaka. Si mali ya Bwana? Wewe unafikiri ni pesa tu? Kuna sadaka nyingi za kupeleka mbele za Mungu. Usiangalie pesa, huna, lakini je, ndani ya nyumba yako unakosa? Inapatikana. Ibrahimu akasema mahali hapa inapatikana. Baraka inapatikana hapa. Mafanikio yanapatikana hapa. Unasema ningekuwa na kitu ningempelekea Mungu, ningetoa mbele za Mungu, alafu nikamwambia Mungu niponye na ugonjwa huu, vitu vimejazana nyumbani. Sichukue hivyo vya ndani. Chukua kama ni gauni, chukua kama ni kitenge, chukua.
Kinapokuja hapa kinabarikiwa, halafu kinaenda kwenye nyumba ya mtumishi wa Mungu. Yule mama akikifunga kwenye kiuno chake au tumboni mwake akitembea, Mungu anasema ni yule mama aliyekuwa anaumwa, anashusha uponyaji huko. Sasa wewe unasema huna cha kutoa. Mwambie Mungu, gauni yangu hii naipeleka sadaka, itakapoombewa pale, kama ni mama mchungaji akivaa, kama ni binti wa mchungaji akivaa, akiweka kwenye mwili, uponyaji unashuka kwangu. Mungu anashusha. Haleluya! Maana umeinenea maneno ya uzima. Sikiliza, mchungaji, mama mchungaji, watoto wa mchungaji wana upako wa kikuhani. Uelewe hilo. Mungu anatembea pamoja nao, Mungu anaishi pamoja nao, atakalolisema linafanikiwa. Sikiliza, nilikuwa ushuhuda mmoja. Yupo kijana wangu mmoja niliwaambia anapamba pamba sana, anaimba na kufundisha watoto. Siku moja amemwambia mama mmoja, ni mfanyabiashara mdogo mdogo, ana meza yake anauza matunda nini vitu mbalimbali. Akamwambia yule mama, akamwambia kijana wangu, yaani mimi sina baraka, yaani hapa sibarikiwi, mambo yamekuwa magumu, kila nalofanya hamna, sijui amenirogea. Yule kijana akamwambia, sikiliza nikueleze. Akamuuliza swali la kwanza, unatoa zaka? Akasema, oh, sitoi. Akamwambia, sikia, tangu leo Mungu anakwenda kufungua biashara yako, na uwe mtoaji, mtolee Mungu zaka. Nimemaliza. Mungu atusaidie sana. Kufikia masaa ya jioni, yule mama akaanza kuuza biashara yake, yaani ikafunguka. Yule aliyekuwa amemroga akasimama, akaanza kusema, yaani huyu amenirogea na mimi biashara yangu, ngoja. Kumbe zile nguvu ambazo alikuwa amezituma baada ya kijana wangu kuzungumza tu yale maneno, Bwana akaziondoa akazikalisha kule. Huyu akaanza kubarikiwa, maana mtoto wa kuhani ni kuhani.
Amen.
Mambo ambayo anazungumza Mungu anatembea nayo, Mungu anafanya, Mungu anatengeneza. Ushuhuda ule niliwaambia, ushuhuda wa yule mtoto wangu aliyeumia, niliwaambia sijui juzi, siku ya kwanza, kwa wale waliokuwepo. Yule pepo wakati amelala usingizi, yule pepo akawa anamwambia hivi, unajifanya unaninyang'anya watu wangu, unajifanya. Kumbuka yeye si mhubiri, yeye ni mtoto wa mchungaji, lakini shetani anapitia kwake, anamwambia mnaninyang'anya watu wangu. Subiri. Akamjibu hivi, utanifanya nini? Mimi nimeokoka, ninaye Yesu ambaye hatishiki.
Amen.
Kwa sababu yeye anajua anayemtumikia ana uwezo gani. Kwa hiyo tunapomtumikia Mungu, Mungu huyo anafanya. Tukitoa kwa moyo, Mungu anasimama kwa ajili ya maisha yetu, kutupigania na kututetea. Nimeandika hivi, wengine wamepata hasara kwa njia ya utoaji kama Habili. Wamepata hasara kwa njia ya utoaji, maana wamepata hasara kwa njia ya utoaji. Wengine nimesema walipata faida kwa njia ya utoaji. Sasa angalia ni jinsi gani utapata faida au utapata hasara. Tengeneza maisha yako, maana Habili alipotoa sadaka yake alipata faida, mpaka leo sadaka yake inazungumzwa. Waibrania sura ya 11 mstari wa 4 mpaka wa 6, tusome pale uone faida ya mtoaji. Sadaka yako inanena mpaka leo. Kwa hiyo unapotoa sadaka nzuri inanena mbele za Bwana, inazungumzwa mbele za Bwana, Bwana anaitolea shuhuda. Lakini ikiwa mbaya haiwezi kuongea, inakaa kimya. Aliyefika soma Waibrania sura ya 11 na ule mstari wa 4 mpaka wa 6.
Biblia inasema kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena.
Kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana, kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko, huwapa thawabu wale wamtafutao.
Wamtafuta. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Unaona, anasema Habili alitoa sadaka yake nzuri, ijapokuwa amekufa, bado inazungumza mpaka leo. Inasema Kaini alitoa sadaka yake mbaya ikanyamaza. Kwa imani alitengeneza kitu cha tofauti. Sadaka yako inazungumza. Unapotoa sadaka yako nzuri, inazungumza mbele za Bwana. Inasema umetoa kama ni sadaka ya ujenzi, pale unapokweka inazungumza. Inasema umetoa nini mbele za Bwana, kile ulichotoa kinazungumza. Henoko kwa imani akaamini, mimi nitakwenda mbinguni bila kufa. Aliposhuhudiwa ametenda matendo mema, akamwambia Mungu, mimi sitakufa, nitakwenda mbinguni mzima mzima. Kwa imani Mungu akaja akamchukua mzima mzima akampeleka. Na anasema Mungu anatembea na watu wa imani. Ukisita sita, Mungu hana furaha na wewe. Yaani ukiwa una mashaka, Mungu hatendi jambo kwa mtu mwenye mashaka, anatenda jambo kwa mtu ambaye ana msimamo uliokamilika. Unaamini kwamba itakuwa hivi na inakuwa, hata kama ijapochelewa itakuwa. Unasimama na msimamo wako na inakwenda inatokea. Wengine wanavuna baraka. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Maana Mungu anaangalia moyo unayemtolea, moyo uliokamilika, moyo wenye imani, moyo usio sita sita. Mungu anaangalia ulichokishika mkononi mwako ni cha namna gani. Mungu anaangalia kile unachokwenda kumtolea ni cha namna gani. Mungu anatembea nacho, kikiwa kizuri, Mungu anatembea nacho. Mungu anasema ametuita tumtolee, ametuumba kwa makusudi maalum. Usifikiri umeokoka ovyo ovyo tu. Umeokoka kwa sababu maalum. Mungu amekutoa huko akakuleta. Ana makusudi umtumikie, ana makusudi utangaze sifa zake, ana makusudi utangaze utoaji wake, ana makusudi utangaze ukuu wake, utangaze uumbaji wake, utangaze uzima wake, ili na wengine waufahamu kwa kupitia wewe. Kwa kupitia wewe mataifa yote yatabarikiwa. Kwa kupitia wewe watu watamfahamu Mungu. Wewe ulioko hapa kanisani, kwa kupitia wewe utoaji wako, ndugu zako na jamaa zako watabarikiwa. Mimi nimeanza kumtolea Mungu nilipookoka tu, nilitoa sana. Yaani kabla sijaokoka nilikuwa ni mtoaji, lakini nilipookoka nilizidisha utoaji. Nilipookoka ukoo mzima ulinikataa, haukuwa na mimi. Yaani ulinipinga kabisa kwamba nimechanganyikiwa, nimeingia dini ya kulia. Ninalia oi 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 kama mtu aliyefiwa. Nikamwambia Mungu, naanza kukutolea kwa kupitia matoleo hawa watu waokoke. Leo hii tukikutana kwenye msiba, tuko zaidi ya 70 tuliookoka. Baba wa imani ni mimi. Siku moja nilikuwa naongea kwenye msiba mkubwa wangu, mimi ndiye Mmemjua Yesu ni Mwokozi wa maisha yetu. Maana Mungu anasema kwa kupitia wewe unapotoa, Mungu anabariki na uzao wako na jamaa zako. Mungu anatembea na wewe pamoja na ndugu zako, anatembea nao kwa kupitia wewe. Kwa hiyo jifunze kumtolea Mungu, uone faida gani Mungu ataifanya. Tusimame.